Kabla ya hapo tulikuwa na chanzo kimoja tu cha mfuko wa barabara.
Mwanzo ilikuwa barabara ilikuwa ipitiki, hasa nyakati za mvua.
Mara ya kwanza tulikuwa tuna changamoto, magari yalikuwa yanashindwa kupita kulingana na barabara ilikuwa mbaya.
Wilaya ya Njombe ni wilaya iliyopo katika mkoa wa Njombe na ni miongoni mwa wilaya za mkoa huo zinazotajwa kwa uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na misitu, ambayo ndiyo tegemeo kubwa kwa ukuaji wa uchumi wa wilaya hiyo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya hiyo imekadiriwa kuwa na watu zaidi ya 437,919, huku asilimia kubwa ya watu hao wakijishughulisha na shughuli hizo za kilimo. Hivyo ili kufanikisha shughuli zao kwa urahisi, ni muhimu miundombinu ya barabara kuwa bora na uhakika, na hata kwa wale wanaotumia vyombo vya usafiri kutokuwa na shaka ya kuharibika kwa vyombo vyao pindi watoapo mizigo mashambani. Mamlaka ya barabara mijini na vijijini TARURA imebeba jukumu hilo la kuboresha miundombinu hiyo ya barabara, na hapa meneja wa TARURA wilaya ya Njombe sambamba na meneja msaidizi wanaeleza kwa namna gani miradi hiyo imefanyika katika maeneo mbalimbali.
Tulianza awamu ya kwanza na ujenzi wa daraja ambalo liligharimu takriban bilioni 1. Kazi ya daraja ilikuwa imeshakamilika, na awamu ya pili tukaanza ujenzi wa barabara kwa urefu wa kilomita 1. Kwa mpaka sasa barabara ile imeshakamilika na inatumika kwa wananchi, imekuwa furaha kwao sana baada ya ile barabara kukamilika.
Barabara hii ni moja kati ya barabara zilizoko kwenye mtandao wa barabara za TARURA halmashauri ya wilaya ya Njombe, na tumeifungua, ni mpya kabisa, haikuwepo, tumeifungua. Ina jumla ya kilomita 10.1 na inaitwa Msima Matiganjora.
Barabara za Lupembe zimekuwa bora sana, ambapo na mtandao wa kilomita takriban kilomita 500. Kwa kilomita nyingi zimeziboresha, hasa maeneo ya watu ambao ni wakulima wa chai na usafirishaji, kama barabara ya Nyombo Welera ambayo inaunganisha wananchi wa Lupembe na kata ya Mtwango. Vile vile kwa upande wa Makambako, serikali imeipatia fedha nyingi za matengenezo ya barabara, ambapo mpaka hivi sasa tuna takriban ya kilomita 12 mtandao wa lami.
Sanjari na ufunguzi wa barabara hizo, lakini pia TARURA imefungua barabara za kimkakati katika maeneo ya kiserikali ambako ndiko kwenye ofisi mbalimbali za ngazi ya mkoa.
Tumefanya jitihada ya kusanifu mradi wa maeneo ya serikali ambapo katika maeneo ya kimkakati ambapo ni ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa ofisi zile tulifanya tathmini na usanifu wa barabara katika maeneo yale, kwa sababu ni mji mpya ambapo ndio umeanzishwa. Kwa hapa hapakuwa na barabara kabisa hapo awali. Kwa hiyo TARURA imefanya jitihada ya kusurvey zile barabara na kuzifungua barabara mpya zenye urefu wa kilomita 3. Kwa mpaka sasa barabara zile zimekamilika. Kuna ofisi mbalimbali za serikali zenye level ya mkoa ambapo kuna zimamoto, kuna ofisi la jengo la polisi ambalo ni jengo la RPC, kuna ofisi za mahakama, kuna ofisi za mkuu wa mkoa mwenyewe pamoja na rasi, ambapo barabara zile zimeshakamilika. TARURA inatarajia kufunga taa za barabarani mpaka mwishoni mwa mwaka huu, ambapo wananchi watakuwa wanaweza kana kupata huduma ndani ya masaa 24 na watumishi wataweza kutoa huduma ndani ya masaa 24 kwa ajili ya kuondoa kisa wanapoenda kufanya shughuli zao za serikali. Na wananchi sasa wameshaanza kupata huduma katika maeneo yale ya huduma za serikali. Mradi wa uboreshaji wa barabara za Runyani umegharimu shilingi bilioni 2.1. Kuna ongezeko la asilimia 240 la ongezeko la fedha ambazo tumeweza kuzipata ukilinganisha na hapo awali. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba serikali endelee kutuamini TARURA. Sisi kama watumishi tunajitahidi, tunafanya kazi kwa weledi na kazi zinakaa vizuri na wananchi wanapata huduma stahiki ambayo serikali inatarajia iwapatie.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa ameeleza kwa namna ambavyo barabara hizo zimeweza kufungua fursa mbalimbali, huku akishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha za ufunguzi na uboreshaji huo wa barabara.
Ongeze Jitihada nyingi ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya tangia alipoingia madarakani mwaka 2021. Tumeona awamu ya sita imekuwa na mabadiliko mengi sana, imekuwa ina vitu vipya ambavyo vimeweza kuleta maendeleo chanya katika jamii zetu. Kwa mfano, tunapoangazia TARURA ilikuwa ina bajeti ndogo sana, lakini ukiangalia bajeti la ongezeko kwenye TARURA tangia mwaka 2021 imekuwa ni kubwa mno, ambayo limeenda kutatua kero ndogo ndogo hasa kwenye mitaa yetu. Kwa kuna barabara haipitiki kwa sababu tu haijapitishwa greda, bajeti ilikuwa ndogo. Kupitia TARURA tunaona barabara ambazo zilikuwa hazipitiki kama ile daraja ambalo tunaona hapa. Wananchi walikuwa wakifika sehemu bodaboda inabidi awashushe alafu watembee kwa mguu au wabebwe, lakini sasa hivi serikali kupitia TARURA daraja limekamilika, barabara mpya zimechongwa. Ni mambo makubwa ambayo hatukuyatarajia. Tunaipongeza sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hapo tu, ukienda vijijini, jimbo la Lupembe, unaona kabisa kuna mabadiliko ambayo yanafanyika na TARURA imegusa kila sehemu, na tunatarajia pia kutakuwa kuna mabadiliko mengine mengi chanya kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wananchi ndio walengwa wakubwa katika kutumia barabara hizo, hivyo kutokana na mabadiliko hayo yaliyofanywa na TARURA hawana budi kutoa pongezi kwa serikali.
Mkandarasi ambaye amekuja kwa kweli tunamshukuru sana, kwa sababu moja, ameitanua barabara imekuwa nzuri, alafu pili, ametutengenezea makaravati yamekuwa mengi ambayo tunajua kifuko kikifika usumbufu hautakuwepo kabisa kutokana na mara ya kwanza. Alafu tatu, sasa hivi imekuwa muunganiko mkubwa kutoka njia ya Lupembe mpaka Kidegembye, baadaye kuzunguka njia ya Nyombo. Sasa hivi ukweli wanazunguka njia hii ya Matiganjolo imekuwa shortcut, kwa sababu ile ya Nyombo ilikuwa ni mzunguko mkubwa sana. Tunaishukuru serikali kwa kutuletea mkandarasi, ametufanyia hii kazi vizuri, wakishirikiana diwani pamoja na mbunge.
Mara ya kwanza tulikuwa tuna changamoto, magari yalikuwa yanashindwa kupita kulingana na barabara ilikuwa mbaya. Kwa hiyo mafuta yalikuwa yamepanda bei na gharama zilikuwa zimepanda bei. Tunaweza tukapakia mahindi ya karala polini kwa sababu ya mvua ikinyesha mahindi yanakwama yanalala njiani. Namshukuru Rais wetu Mama Samia huyu aliyotengeneza barabara pamoja na diwani wetu, tunamshukuru. Naona tumeshapata nafuu na gharama zilikuwa nyingi, najua saa hizi zitapungua kwa sababu barabara imekuwa nzuri. Mara ya kwanza ilikuwa ina mashimo.
Tunamshukuru kwanza Rais mama yetu Samia kwa kutukumbuka wanakijiji wa Matiganjora kutuletea mradi wa barabara. Imeturahisisha sana, tunatoa mazao yetu kiurahisi, imepunguza hata gharama za usafirishaji wa mazao yetu toka shambani. Tulikuwa tukisumbuka sana siku za nyuma kupitisha mazao yetu kwenye kupita barabara hii, lakini mlivyotutengenezea njia tunamshukuru sana, tunashukuru sana.
Wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa, lakini pia kushukuru ni njia mojawapo ya kuomba tena. Na hapa mameneja hawa wanatoa shukrani kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongeza vyanzo vya mapato ambavyo vimetuwezesha kuongeza matengenezo ya barabara kwa wigo mpana zaidi.
Labda tu nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo makubwa sana, na sisi kama watendaji hatuwezi tukamwangusha. Kila ambacho anakileta tunahakikisha kwamba kinafanya kazi iliyokusudiwa. Ya vile vile nipende kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa ushirikiano anayotupatia. Kwa sisi kama TARURA tunashirikiana na serikali zilizoko ndani ya wilaya ya Njombe vizuri, pamoja na mkuu wa mkoa wa Njombe Mr. Anthony Mtaka, kwa anatupatia ushirikiano wa dhati, kwa tunatimiza majukumu yetu bila usumbufu aina yoyote.
Na sasa nahitimisha makala hii iliyokuwa ikiangazia ujenzi wa miradi ya miundombinu ya barabara hapa wilayani Njombe mkoani Njombe.